Mwenye mamlaka na hili eneo? Kaambiwa taarifa ambazo zimekuja kwamba sio rasmi na tunaamini kwamba sivyo, kwamba amekuja kumilikishwa mzee anaitwa Thomas. Na cha ajabu sisi tunajua kabisa kwamba ili eneo liko wazi, kwa sababu maeneo ambayo yanamilikiwa na watu hapa tunayajua. Kwamba kama fulani ana eka moja hapa pembeni ya lami tunajua ni la fulani, kama fulani anayo tunajua ni la fulani, lakini ile eneo tunajua kwamba ni eneo la wazi.
Mlikuwa mnajua hili ni la nani? Ni eneo la wazi.
Ndio. Kwa hiyo.
Diwani, ili eneo mlikuwa mnajua ni la nani?
Mheshimiwa DC, ile eneo ni sehemu ya wazi, eneo la umma.
Ni eneo la umma.
Ndio.
Kwa hiyo yeye Thomas nani amemuuzia?
Anadai kwamba amepewa na mwenyekiti mstaafu Richard Laronda.
Mwenyekiti mstaafu. Thomas ana makubaliano ambayo yameandikwa na mwenyekiti wa kijiji wa sasa na yamesainiwa na mtendaji wa kijiji. Mwenyekiti, una makubaliano umeyasaini karibuni, unakumbuka?
Nipo.
Mbona sasa usemi? Tuambie wewe eneo ulimpaje Thomas?
Hujaniuliza Mheshimiwa DC, naomba ni
Ndio nakuuliza ulimpaje Thomas? Eh?
ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja.
Ngoja, ngoja. Msikilizeni huyo.
Mimi nasema hivi, ndio.
Mimi nachouliza ni kwamba hili eneo kwanza tuanze hivyo. Hili eneo ni la nani?
Eneo hili Thomas amesema ya kwake, nikauliza utawala walionitangulia. Nikamwambia hapa ni ya kwake, ndio baada
Kwa hiyo Thomas amesema okay. Sasa ngoja basi. Kwa hiyo nikisema pale ni kwangu, ukauliza utawala kwa kwambia ni kwangu, unawauzia.
nimemuuliza mwenyekiti aliyenitangulia kwamba hapa ni ya Thomas, akaniambia yeye nimempa. Aliposema nimempa, basi akawa amekuja na ule mtu ambaye wameuzia. Basi kwa kuwa mtawala ameniambia mtendaji wa zamani na mwenyekiti, ikabidi nikubaliane. Baada ya kuandika mkataba ndio akaondoka. Baada ya kuondoka ndio nikaanza kusikia sasa mzozo.
Uliandika mkataba wewe na nani?
Mimi si nimeletewa tu na hiyo.
Ukasaini mkataba ile karatasi wewe na nani?
Mimi nipo tu na mtendaji.
Mtendaji, ulisaini mkataba, ulijiridhisha eneo ni la nani? Wewe.
Hiyo wiki iliyopita nilikuwa semina.
Achana story bana. Nakuuliza wewe nani? Simon.
Naam.
Simon. Nakuuliza wewe mwenyekiti leo akisaini kwamba ile eneo lote tumpe Julius mpaka kule mwisho na amesha saini, una saini na wewe?
Lakini kwa kweli nilijiridhisha.
Ulikuja hapa?
Hapana, sikuja hapo.
Ile eneo unajua ni la nani sasa?
Sasa hivi natambua kwamba ni eneo la umma kwa sasa hivi.
Lakini umesha saini, si ndio?
Ni saini ndio.
Kwa hiyo umesaini kama nani? Mkurugenzi, unaona watendaji wako hawa. Umesaini kama nani? Maana serikali imeuza eneo. Na wewe ndio unatakiwa ulinde maeneo ya watu.
Sawa kabisa.
Umesaini kama nani? Na mimi nishaelekeza mkurugenzi, kama unakumbuka nilienda Kimashuku Dasi. Nikaelekeza watendaji wa serikali mwejiepushe kwenye kuuza maeneo ya umma. Sikusema hivyo?
Ulisema.
Kwa hiyo unasaini kama nani? Uliuza shilingi ngapi ile eneo?
Mimi sijauza mheshimiwa.
Shilingi ngapi liliuzwa?
Aliuza shilingi milioni 4.
Ulikula makubaliano. Hebu msikilizeni huyo mzee kwanza.
Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi nilikuwepo hapa kama eneo la soko kupima eneo la soko. Baada ya kupima eneo la soko, tukashangaa watu wameshuka kwenye gari, akasimamisha gari pale, tayari anakuja kupima mahela na kundi yake anakuja kupima eneo hili. Sasa mimi baada ya kuona anapima, imebidi niache kazi pale nije nitimue watu kwa kuwa nimewaambia hapa na sehemu anayoipima unapima kwa hisani ya nani? Akasema ni hisani tumepima na walikuwa kwanza nimebidi nifalie hiyo mkataba. Baada ya kutimua watu nikaenda kukuta saini iliyopo ni saini ya mwenyekiti na saini ya Thomas ambayo yeye ndio ameuza na saini na mmoja anaitwa lakini ameita jina la ile mbunge alikuwa anaitwa nani ya Limeru, Nasari, alafu na mwingine anaitwa ambao anaitwa Balozi.
Hao watu ni wa wapi hao?
Ni wote ni hapa ambao wamesema Saningo Lusanya alikuwepo kwenye ile muktasari. Na nimefalia muktasari sehemu ambayo hajasainiwa kwenye hiyo muktasari ni eneo ambayo imesema anakuja kusainiwa na wajumbe wa halmashauri. Kwa hiyo na amesema ameuzwa shilingi 400,000, milioni 4.
Wameuza milioni 4.
Milioni 4. Kwa hiyo nimefalia kabisa baada.
Wewe ni Laigwana ni wewe?
Mimi nilikuwa nani?
Gabriel.
Ndio.
Ile eneo lilikuwa la nani?
Hili eneo la umma.
Kwa hiyo eneo la umma wamekuja muhtasari huo, muhtasari uliotengenezwa huo.
Ndio.
Huo mnaosema umesainiwa. Hao wajumbe waliosaini kuuza wako wapi?
Wako baadhi wako hapa.
Hebu njooni bana. Njooni mje wenyewe tu. Hebu tu. Zeni. Wewe unaitwa nani? Simama hapa. Wewe? Simama hapa. Au wewe ngoja, wewe kaa tu nyuma hapa hapo.
Nani huyu hapa eh? Maana nasikia siku hizi mna spidi sana. Sasa nisikilizeni. Mambo matatu. Moja, eneo la kwanza la eka ngapi pale juu pale kwa Thomas?
Nasikia ni eka moja ameuzwa.
Eka moja. Lile eneo kwa taarifa za uhakika, nisikilize vizuri sana, maana nyie mnazungusha zungusha maneno hapa. Kwa taarifa za uhakika, aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji anayeitwa Richard alikwenda kuonana na mwenyekiti wa sasa wa kijiji anaitwa Cormeo, si ndio? Wakakubaliana kumtafuta mmiliki bandia wa eneo hilo. Sawa? Wakamtafuta mmiliki bandia anayeitwa Thomas. Na walipomleta Thomas, kwa sababu anajua kuna wamempata mteja huko Arusha huko, ili aje anunue nini ile eneo. Yule mteja, mkuu wa TAKUKURU wa wilaya, yule mteja kufanikisha tu hilo zoezi alitoa shilingi 500,000. Mmenielewa? Akanunua eneo kwa shilingi milioni 4. Wakakubaliana mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji huko hapa, na aliyepokea pesa, unajua aliyepokea pesa ni nani? Ambayo ikasemekana hiyo 400,000 mwenyekiti akachukua akasema anapeleka kwenye serikali ya kijiji. Hiyo pesa imeshafika kwenye serikali ya kijiji. Kwa hiyo wanataka wachukue pesa hizo wakishirikiana na mwenyekiti wenu mstaafu ambaye ndio dalali mkubwa wa kuuza maeneo hapa. Na huyo mwenyekiti na umri wake, kila jambo likitokea linalohusiana na kuuza maeneo, yeye ni namba moja. Jumamosi iliyopita, Jumamosi, na nilitaka awepo hapa nimwambie, amekutana na watu wawili Boma Ng'ombe wa Moshi huko, wanapanga kutafuta maeneo mengine ya kuuza hapa. Anayo malalamiko yake, watu watatu wanamlalamikia amemuuzia eneo huyu, akaja kumuuzia tena mtu mwingine. Na amekuwa akitoa maelekezo yeye. Amekuwa akitoa maelekezo kwa mwenyekiti wa kijiji aliyopo. Kwa hiyo wewe mwenyekiti wa kijiji uko wapi? Uko wapi? Wewe wamekuteua, huna kazi unaofanya, unaendeshwa kama remote. Wewe. Wewe sikiliza bana. Sikiliza. Wewe serikali ile inayoendeshwa kwa remote na mwenyekiti wa huyo Richard. Wewe hufanyi lolote, kazi yako na wewe siku hizi umeona umetamani pesa, umeanza udalali wa mashamba. Wewe huyu rafiki yako diwani huyu.
Si kweli DC.
400,000 umepeleka wapi ile?
Yupo.
Iko wapi?
Yupo mpaka sasa hivi.
Kwa nini kama ulipewa 400,000 ya serikali ya kijiji hukumpa mtendaji ingie serikalini?
Nimeomba mtendaji, tukaanza kusikia kwamba mgogoro, nikamwambia tumrudishie mwenyewe.
Kwa hiyo unafanyia hizo pesa unafanyia nini?
Tukasema tumrudishie mwenyewe.
Mrudishie nani wakati mnaendelea kuuza eneo?
Hatujaendelea DC.
Mnaendelea kuuza eneo la wananchi. Sasa ninaelekeza kuanzia sasa hivi. Afisa ardhi huko hapa. Ninaelekeza mkurugenzi usimamie. Lile eneo lote likiwa eka 10 zimekamilika pamoja na palio, ni mali halali ya serikali ya kijiji cha Sanya na wananchi wake. Mtu yeyote asikanyage, asiweke mguu pale. Mtu yeyote asisogelee eneo la wananchi. Na toka sasa utakuja ku verify zile eka mlizozipima zamani kama bado zipo paka sasa. Yeyote atakayekuwa ameingilia kwenye eneo la soko, hakikisha unanipa taarifa, tunarudi hapa kumnyang'anya iwe mali ya wananchi. Jambo la pili, wewe mwenyekiti unajua unachokifanya. Wewe nani unaitwa wewe? Wewe ushahidi wako kama unasema mlimpa ni wa muhimu sana, utusaidie. Na wewe kama unasema ulimpa nani, mlimsainia, ushahidi wako ni wa muhimu sana. Kwa hiyo mimi nakuelekeza OCD sasa hivi, mkamate mwenyekiti wa kijiji, mkamate mashahidi hao wote wawili wote, na nataka umtafute popote alipo. Umtafute mtu anaitwa Richard popote alipo, ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa kijiji hichi. Na atakuwa ndani huyo.
Mpaka tutakapoletewa malalamiko ya maeneo yote ambayo mmeuza kinyume cha utaratibu. Jambo la mwisho kabla sijaondoka, haya nyinyi sikilizeni, nyinyi wananchi. Ndio maana mnaambiwa nendeni mkachague viongozi wa maana watakaowasaidia. Ndio maana ninyi wenyewe mnajiadhibu kuchagua mtu kama huyu, maana yake umechagua dalali wa kuuza mashamba. Ndio maana tukisema tujiandikishe, maana yake tunamaanisha muende mkafanye maamuzi ya kujipigia kura wenyewe. Ni maamuzi ya kuhakikisha mashamba yenu hayauzwi. Ni maamuzi ya kuhakikisha kwamba ardhi yenu haiporwi. Ni maamuzi ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao watawasaidia mnawaweka kwenye sanduku la kura wawasaidie kwa dhati. Kwa hiyo mategemeo yangu jambo hili litawafundisha. Muende mkajiandikishe wote, mng'oe watu aina hii hawa. Wewe ni wababaishaji wote. Chagueni mtu ambaye mnaona anafaa na atawasaidia kwenye maendeleo yenu. Wale ni waone. Mheshimiwa, wanasimama hawa. Wale wanasimama hawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.